Ndugu mpendwa, nadhani tunafika muda mzuri sana ya kusikia neno la Mungu. Nadhani hatungepewa nafasi ya kufika nyumbani kwako kukufundisha, ila kupitia hii video utaipata na utafarijika kwa sababu ya neno la Mungu. Bien-aimé, nilikuwa napenda kuzungumuza kusema kutufata kwako ni kwa faida sana, na neno kama ya siku ya leo, nadhani Biblia inasema tutatafuta neno na hamtaliona. Tumtafute Mungu wakati angali inapatikana, kwa sababu kuna siku ambapo hawezi akapatikana tena. Neno la Mungu linasema tafuteni nanyi mtapata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Lakini tukimuuliza Yakobo, Yakobo anasema kuomba mnaomba, ila mnaomba vibaya. Tukiangalia kitabu cha Isaya sura yake ya 59 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema sikio la Mungu si zito kwa kusikia maombi yako, na macho yake wala si kipofu kwa sababu ya kuona, wala mkono ni mfupi kwa kuokoa, ila ni machafuko ambayo inafanya ombi lako lisipate kujibiwa. Alafu ningependa unifate kwa makini sana zaidi, kwa sababu neno kama na hii nadhani kunielewa zaidi ni kunifata kwa faida, alafu na Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Basi mali ulipo, ninadhani kama ukana familia yako unaipeleka na unaipana kwa Yesu Kristo, ni jambo la heri sana, kwa sababu Mungu eko katika nyumba yako. Kama uko katika kampuni yako fulani ambayo unatumikia Mungu kwa haki na kweli, basi Mungu ashike ile kampuni na ifikishe mbali kwa jina la Yesu. Ninadhani kama uko na mabitu mingi ambayo unafanya katika maisha yako, omba assistance ya Yesu Kristo apate kukusaidia zaidi. Basi utapata kufunga macho yako tupate kuomba Mungu kwa sababu ya kuanza majifunzo yetu ya siku za leo. Baba Mungu uliye juu mbinguni, tunakusifu kwa upendo wa ajabu na fadhili za milele ambao unayafanya usiku na mchana kwa sababu ya walio wako. Tazama muda na wakati kama na huyu, mimi ni mtu wala sina na neno ya kusema, lakini gisi unaishi ndani mwangu unanipa uwezo na neno, nguvu ya kupeleka kwa watu kwa siku za leo. Basi upewe sifa na assistance yako ishuke katikati yetu, ili tupate kuzungumza neno ambayo itakupatia faida Bwana wetu, ili neno ili ikuwe na shindo mahali ambapo itafika kwa jina la Yesu Kristo. Hii neno ikifika mahali peko mablocage, ili mablocage ifungulike kwa jina la Yesu. Hii neno ikifika mahali ambapo apapatikanake uwezo wa kushinda majaribu, basi majaribu ipate kushindwa kwa jina la Yesu. Hii neno wakati kunatoka ule kunanifata moyo wake, basi ufunguliwe na utembee kwa sawasawa na kutaka kwako, na kila uharibifu wote, umaskini, ukame wote usipate nafasi Bwana, na kila wote atatufata kwa faida, basi maisha yake, nafsi yake Bwana upate kuitakasa wewe na kuitengeneza, ila siku moja ipate kukufikia wewe na siku ya ufufuko wako Bwana Yesu Kristo. Wakati ulifufuka, neno lako linasema ulisimama Bwana, pazia ilipasuka mara mbili, juu na chini, alafu na mili ya watakatifu ilitoka Bwana. Tunashukuru kwa sababu utakuwa nasi mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndio tunaanza somo letu, na kiini cha hii somo sitaingia zaidi kuyo vichwa saba vya mnyama, ila katika kichwa cha kwanza, maana kwanza ya ile vichwa saba inaonyesha vita ama cette puissance ya diable. Cette puissance ya diable ni kusema nini? Katika mainuko ya shetani ambao saba, ambayo Biblia inatafsiri kwa forme ya mnyama ambao inapasha kuonekana kuna mambo ambayo imeshaonekana tayari na mambo ambayo itaonekana baadaye. Ni kusema nini katika hiyo maneno? Ndio tutapata kuzungumza na huko kabisa katika conclusion yetu tutapata kujua, lakini utufate kwa makini. Ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema l'esprit de Dieu se mouvait sur la surface de l'abîme d'eau. Nasema na dunia ilikuwa ukiwa na utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, kilindi cha maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Amen. Ni kusema nini? Roho ya Mungu ilikuwa ikitulia katika, kwa sababu gani na kusudi gani ilitulia pale? Na kabla ya pale kulikuwa nini?
Kabla ya kufika katika roho kutulia katika vilindi vya maji. Nadhani batu banajiulizaka sana ya kusema Mungu alianzia kuumba mahali fulani na mahali fulani hakuumba, lakini nifati kwa makini utapata kuelewa vizuri, kwa sababu neema inapishana na neema kama na hii ipate kukuambata wewe pia upate kujua neno kama na hili. Maisha ya mbinguni, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia, mbingu na dunia. Lakini ukishuka pale chini banasema nini? Biblia inasema na dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Kwa nini dunia ilikuwa ukiwa na utupu? Alafu tatupata tena pale. Nadhani kama kuna kalamu yako utaweza kuandika kwa nini dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Halafu na giza lilikuwa juu ya uso wa kilindi, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapa nitaka kupeleka kwa sababu ya kuelewa mahali hapa, inabidi unifate. Nataka kutosha mahali hapa katika mafundisho na nikupeleke katika tenzi fulani za roho upate kuelewa, na baadaye tutashuka tuye maana ya pale. Amen. Ni kusema mbinguni hakukuwa kazi nyingine zaidi ya maabudu. Na kitu gani kilifanya Adamu apate kudanganywa na shetani na mke wake apate kudanganywa na shetani? Kwa sababu semence ambao le diable le serpent yenye aliingiza katika mke ilipeleka ujumbe mpaka kwa mwanaume na akakula tunda. Nadhani leo habari ya hiyo matunda na mti wa mema na mabaya utufate kwa maepisodi nyingine na mafundisho nyingine tena, ututafute, utapata kujua maana ya hiyo, kwa sababu Biblia inazungumza yote wazi. Lakini tuko katika mafundisho yetu ambao tutaku